Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Fasatubsiru wa yubsirun biayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Nuni wal qalami wama yasturun, kwa herufi ya nuni na naiya pia kalamu pamoja na wanavyoviandika watu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe hukuwa na wazimu kwa sababu ya kutumia neema ya Mola wako. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na kwa hakika umeandaliwa kwa ajili yako ujira usiokatika. Wa innaka la'ala khuluqin azim, na hakika wewe uko kwenye tabia tukufu. Fasatubsiru wa yubsirun, karibuni hivi utaona na wao pia karibuni wataona. Biayikumul maftun, yupi kati yenu wewe au wao aliyeingiza nafsi yake katika fitna. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin, Mola wako ndiye amjuaye zaidi aliyepotoka kwenye njia yake na anamjua aliyeongoka. Wapotofu ni wepi na waongofu ni wepi, Mungu wako anajua. Aya hizi zilishuka kwa ajili ya kumpa moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zilishuka kabla ya hijra, wakati ambapo Mtume alikuwa anafanya kampeni ya kuwalingania watu dini, kuwaita kwa Allah kwenye mazingira magumu sana ya upinzani mkali, vurugu na fujo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akaziteremsha aya kama hizi miongoni mwa nyingine nyingi sana za kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ajisikie kuwa hajatelekezwa, hajaachwa mkono, hapajakusudiwa kwa ajili yake apate usumbufu au tabu kwa ajili ya kazi aliyopewa. Kazi kapewa ni ngumu, na aliyempa kazi anajua kuwa kazi aliyompa ni ngumu. Ushindani au upinzani anaupata mkubwa, lakini alikuwa analetewa matamshi ya kumpa moyo, kama wanavyoambia na watu tu wa kawaida, keep it up, endelea, shikilia uzi huo huo, usivunjike moyo, wewe utashinda tu. Sababu za kushushwa aya hizi, sababu kubwa ni hiyo ya kuwa Mtume alikuwa yuko kwenye mazingira ya ushindani. Yeye katumwa aje afikishe ujumbe kwa watu, ujumbe ambao ulikuwa unawataka watu waache dini yao walioizoea, waache mila yao waliokulia nayo, waache utaratibu wa ibada waliofunzwa au waliourithi kwa wazazi wao, na badala ya hivi vingi walivyovizoea wanavipenda, walilazimika kuelekea kwenye utaratibu mpya ambao hawajaufahamu vizuri. Mapenzi ya utaratibu huu mpya hayamo nyoyoni mwao, mambo mapya wanayoagizwa hawajayazoea. Lakini pamoja na kwamba mtume wetu alikuwa akaongea kwa hoja, na anapowaita watu kwenye dini anawaita kwa dalili, wapinzani wake nao walikuwa makini sana, hawakumpa fursa au mwanya wa kumfanya kazi yake itekelezeke kwa wepesi. Bado mtume alikuwa anafanya kampeni ya dini kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo aya kama hizi na nyinginezo zilizokuwa zinashuka kwenye mazingira haya ya awali ya Maka zilikuwa kama zinampa moyo kujisikia hayuko peke yake, hajatelekezwa, bado yule aliyemtuma anafuatilia kazi yake na anampa ushirikiano. Kwa hiyo nuni walqalami wama yasturun, tumesoma jana maana yake. Nuni, Mungu anajua tafsiri yake hasa ya undani ya herufi nuni. Walqalami wama yasturun, ameapa kwa kuiapia kalamu na mambo ambayo watu wanayaandika kwa kalamu zao. Kwa kiasi jana tumetoa uchambuzi wa kina kuhusu kalamu, kalamu hii ambayo mtu hutumia kuandikia, na wanayoyaandika ni hayo ambayo watu wenye kalamu wanaandika, wakaacha athari ya maagizo yao, kanuni zao, miongozo yao na maelekezo mengine, taaluma mbalimbali, wakaacha athari ya elimu zao, maagizo yao, miongozo yao kwa maandishi. Kwa hiyo hata mtu kama kakabidhiwa office, basi kalamu inakuwa imefanya kazi. Kakabidhiwa mtu serikali ya nchi, kalamu inakuwa inamuongoza. Anakabidhiwa katiba ya nchi, ilani ya chama, sijui sera na mambo mengine, vitu vimeandikwa. Watu wamepewa akili, wanafanya mambo mengi sana kwa akili zao, na athari ya kile ambacho wanakijua inaendelea kurithishwa kwa wanaokuja kizazi na kizazi. Movements hizi wanazokwenda nazo watu, Mungu aliyewaumba watu anazijua. Kwa lugha ya mkato tu, kwenye maneno machache kazungumza hivyo, walqalami wama yasturun, ninaiapia kalamu na ninayapia ambayo watu wanayaandika. Wanaandika mengi watu, lakini kujua kwao watu mambo mengi, kumiliki kwao mambo mengi, kutunga au kupanga mipango mingi sana, na wakao werevu wa kusimamia, hakufuti ukweli kuwa watu wameumbwa, Wala hakubatilishi haki ya kuwa kwao ni watumwa na kustahiki kumtumikia muumbaji wao. Hatua kubwa za maendeleo, ubunifu walionao, tafiti wanazofanya na mambo mengi, wakaacha athari yake kwa maandishi, wakarithishana kizazi na kizazi. Bado hakujafuta ukweli wa kuwa wao ni viumbe, na hakujabatilisha haki yao wao watu kuwa ni watumwa tu, wanastahiki wamtumikie bwana wao. Bado ukweli uko pale pale. Kwa hiyo huyo aliyemtuma mtume aje awafahamishe watu wanavyoendesha mambo sivyo, mambo wanayobuni, mipango yao, usimamizi wao haukutakiwa uwe hivyo. Bwana huyo aliyemtuma mtume ndo anasema hivyo, wanayoitumia watu na ninayapia wanayoyaandika watu. Tukaishia hapo. Aya tutakayoondokea nayo leo ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, ma anta bini'mati rabbika bimajnuni, hukuwa na wazimu wewe kwa neema ya Mola wako. Neema kubwa aliyopewa huyo bwana ni wadhifa, madaraka ya utume. Yeye kateuliwa kwa watu awe kiongozi, awaongoze kwa kutumia mwongozo uliotakiwa na muumbaji wake. Kwa mwongozo huo watu ndipo watakapopata mafanikio. Kwa hiyo yeye kapewa wadhifa, kateuliwa kutoka mbinguni. Hawa jamaa zake anaopingana nao, nao wanazo nyadhifa, lakini wameteuana wenyewe kwa wenyewe hapa hapa duniani. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, wewe Muhammad hukuwa mwenda wazimu kwa sababu ya neema aliyokupa Mola wako. Pia maneno haya hayakuja kwa bahati mbaya. Kalamu na yaliyoandikwa na kalamu na wazimu wa Muhammad vina uhusiano gani? Aya tuliyomaliza inazungumzia kwa lugha ya kiapo, imeapiwa kalamu na mambo ambayo watu wanaandika kwa kalamu. Aya inayofuata Allah anasema kumwambia mtume wake, wewe si mwenda wazimu kwa sababu ya neema ya Mola wako. Palikuwa na sababu iliyopelekea Mwenyezi Mungu aseme hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia yake inajulikana, maadili yake, tabia yake. Tangu mdogo alikuwa akipendeza sana kwa watu kwa sababu ya uzuri wa tabia yake, mpaka akafikia umri mkubwa wa kupata mke na watoto, bado alikuwa na majina mazuri yanaitwa kwao. Watu wake hao Makureishi wakimuita hasa As-Sadiqul Amin, ni kijana mkweli, hakuna mtu mkweli kama huyo, na ni mwaminifu sana, ameshinda watu wengi kwa uaminifu. Kielelezo kikubwa cha kwamba huyu Muhammad ni mtu mwaminifu kwa watu wake, watu wenye uchumi mkubwa, matajiri. Na wakati ule hakukuwa na mambo ya banking systems, mambo ya mtu kuweka mali zake, fedha zake benki. Anapojisikia mtu aziweke pesa zake pahala kwa usalama, watu wengi wakubwa wafanya biashara walikuwa wanampa Muhammad amana zao za fedha awahifadhie. Rekodi za kihistoria zinaonyesha kwamba bwana huyu mpaka akapata hiyo shahada ya kuwa mwaminifu, kama akapewa kifurushi kimefungwa kwa aina fulani ya mfungo, kitakaa kwake kwa muda kitakaokaa, mwenye kifurushi siku anapokitaka akaja akakabidhiwa, hakijabadilishwa mfungo, kiko vile vile. Si kama huyu akiaminiwa kwa kuwekewa fedha, lakini akawa anajichukulia kidogo fursa au ruhusa ya kusema nitazitumia mwenyewe, akitaka nitakuja kumlipa baadaye. Kitu anachopewa kinabaki kama kilivyo mpaka anapokuja kuchukua mwenyewe anakikuta vile vile. Kwa hiyo kitabia, Muhammad hakuwa mtu mbaya kwa watu wake, alikuwa na tabia nzuri. Lugha yake hakuwa mtu mlalamishi wa maneno, alikuwa ni mtu mkweli, mwaminifu. Na katika kuaminiwa kwa kupewa vitu vyenye maana, mali, pesa, alikuwa ni mtu ambaye anatunza na akafikisha amana kwa wenyewe salama. Kwa upande huu hawakumtia ila hata siku moja.
Walimuita As-Sadiqul Amin. Lakini siku alipokuja kukabidhiwa hili jukumu la utume na akaanza kunadi kampeni yake ya kwamba jamani, itikadi mlionayo ya kuabudu waungu wengi siyo itikadi sahihi. Waungu mnaowaabudia hawakustahiki kuabudiwa na nyinyi. Yuko Mungu wa kweli anayestahiki nyinyi mumwabudie. Kwa hiyo akawa anaanza kupita katika mitaa akatangaza kampeni yake, qulu la ilaha illa Allahu tuflihu. Ayuha nasu, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hapana astahikie kuabudiwa kwa haki ila Allah, mutafanikiwa. Njia mnayoenda nayo sio, utaratibu wa ibada mnaotumia haufai. Sasa kwa salama yenu, kwa mafanikio yenu, mnapaswa mbadilishe akida, ibada, mwelekeo, mufanye vingine ili mpate salama. Kauli hii alokuja nayo ndiyo iliyopelekea sasa atengeneze mazingira ya uadui, wamchukie watu wake. Na sababu za kumchukia ni kwamba kwa ujio huu aliokuja nao ataangusha maslahi ya watu wengine. Sasa kwa kampeni aliyokuja nayo Muhammad, vyeo vya watu vitabidi vibatilike, heshima zao mbele na machoni mwa watu ziondoke, maslahi yao kimsingi yatakuwa yenye kuanguka. Alimradi walimchukia kwa mengi, kwamba hii kampeni kama itapokelewa nyoyoni mwa watu, ina maana yeye ndo atakuwa kiongozi sasa, maana yeye ndo awe msimamizi wa hiyo sera yake, yeye ndo itabidi awe kiongozi wa kuongoza watu kwenye muongozo wake mpya. Masikio ya watu yamuelekee Muhammad. Watu ambao walikuwa wanatizamwa kama viongozi wakaona sasa watakuwa demoted, hadhi zao, vyeo vyao vitakuwa viko chini. Lakini sasa itakuwaje wao wabakie kwenye heshima zao wakati hawako katika mwenendo unaofaa? Na watapataje nafasi zao watakapobadilisha mwenendo, waukubali mwenendo ambao hawauelewi? Ina maana moja kwa moja wakikubali analolinadi Muhammad, wakubali wao wawe chini, yeye awe juu yao. Vinginevyo hilo hilo analolinadi Muhammad, basi bora wangelipewa wao, wao ndo wakalinadi, sio yeye. Ndio maana yalikuja malalamiko ya watu kipindi kirefu cha kampeni dawa ya Muhammad, watu wa Maka wakalalamika, wakasema anayoyasema Muhammad sawa sawa, hoja zake ni za msingi kabisa, lakini kwa nini apewe yeye huyu hoja hizi, wasipewe hawa waheshimiwa wetu? Wakadai watu wa Maka, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Anayosema Muhammad ni sawa, Lata, Uzza, Manata sio waungu. Mungu wa kweli lazima awe ni aliyeumba ulimwengu akatuumba na sisi. Lakini kwa nini heshima hii? Kwa nini muongozo huu apewe huyu? Hivi Mungu hakupata mwingine wa kumpa wadhifa huu zaidi ya huyu yatima wa Abdul Muttalib? Laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kwa nini hii Qur'ani asipewe mtu mmojawapo mkubwa katika watu wa miji yetu hii miwili? Wakimaanisha ni mji wa Maka au mji wa Taif. Ndio kuna mastaa, viongozi ambao wakisema watu wanasimkwa na nyoyo, wanajua fulani kasema. Viongozi wao ambao mafasaha na wanawaheshimu na wanawatii. Kwa hiyo kitendo cha kuteuliwa Muhammad awe kiongozi wa hii dini kitavunja heshima na kuwadhalilisha wakubwa wao waliowazoea, wanaowapenda. Kwa maoni yao waliona kama Mungu alikuwa ana haja ya kuleta ujumbe wake kwa watu, ilikuwa aulete kwa hawa wakubwa wetu. Kwa nini Mungu asimteue Abu Jahli akawa ndo mtume wake, mtu ambaye toka hapo akisema anasikilizwa? Na kwa nini asimteue mmojawapo katika wale watawala wa Sham ambao nao wana personality halafu wanakubalika na watu? Vyeo vyao vikabaki pale pale, Ujumbe wakapewa wao ungefika kwa watu moja kwa moja bila pingamizi. Kwa hiyo hapo kuna vitu choyo vimeingia. Haiwezekani sasa mambo haya yafanyiwe mageuzi ya ghafla kama hivi, apewe huyu heshima mtu ambaye hana mali, ufamilia yake haimo kabisa katika mtiririko wa watu wenye tabia za madaraka, hayumo kabisa katika safu za uongozi. Yeye kwa nini aje apewe heshima hii? Sasa hana makosa, ni mtu safi, wanamuelewa, lakini kilichopelekea wampinge ni hicho. Maslahi yao yataanguka, vyeo vyao vitadhalilika, na halafu sauti itakuwa ni ya mtu mwingine ambaye hawakuridhika wao, yeye awe na sauti pale. Kwa maana hiyo, nini sasa walichofanya? Wakafanya kampeni za vitisho kwanza, atakayemkubali huyu tutamuua, na kweli wakaua watu wengi sana. Tutamtesa, wakatesa watu wengi sana, watu wakapata vilema vya maisha, wengine walikuwa na uchumi mzuri wakaharibiwa mali zao wakafia masikini, na wengine waliokuwa wanakuwa na personality kwa watu wakavunjiwa heshima kwa namna moja au nyingine ya kuwavunjia watu heshima, mradi hawakupenda Muhammad apewe heshima hii, lakini yeye ndo anayestahiki, kapewa yeye, kachaguliwa yeye. Sasa kilichofanyika ili kumharibia jina, ili kufanya watu wasimthamini, walimpa majina mabaya mengi. Walimwita mwenda wazimu, wengine wakamwita mchawi, wengine wakamwita mzushi, muongo, anayoyasema si kweli. Ndo majina ambayo katika majina mengi yaliyoitwa Mtume, hayo ndo yalikuwa yanaongoza: Majnun, mwenda wazimu, muftara, mzushi. Wakamwita pia sahir, mchawi. Kwa hiyo kitabu chake uchawi, na yeye mwenyewe ndo mchawi anayetekeleza uchawi uliomo kitabuni. Kitabu chake kina maneno ya uongo na yeye ndo muongo mkubwa. Kwa hiyo maneno yaliyomo kitabuni mwake ni uongo. Mzushi, kwamba yale yaliyomo kwenye kitabu katunga mwenyewe, ingawaje hajui kusoma na kuandika, lakini kuna watu wanaojua kusoma na kuandika anashirikiana nao. Waqalu asatiru alawwalin, wamesema watu wa Maka, maneno ya Muhammad ya Qur'ani yake ni hadithi za kutunga za watu wa zamani, hikaya za watu waliopita. Iktatabaha wa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, kayaandikisha kwa watu wanaojua kusoma na kuandika, watu walionukuu vitabu vya zamani, wakampangia vizuri, akawa anasomewa na watu asubuhi na jioni, akajidai kaletewa wahi kutoka kwa Mungu, kumbe si wahi kutoka kwa Mungu. Kwa maana hiyo muongo. Wakasema inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun. Kauli hiyo pia wameitoa watu wa Maka. Huyu mtume wenu nyinyi mnaokubali kuwa ni mtume aliyetumwa kwenu, mwenda wazimu, chizi huyu, mnamfuata chizi. Maneno ya kampeni ya kuwavunja watu moyo, wasimsikilize, wasimfuate. Na wengine wakasema wanayoyataka haya na yale na yale. Kwa hiyo aya hii imekuja kufuta neno la wazimu kwa Muhammad. Maana maneno mengine ingawaje wewe mwenyewe unaambiwa unajua si kweli, lakini yanauma, yanavunja moyo. Kama mtu kutaka kukuharibia sifa yako kwa watu, akakwambia mnamsikiliza yule mwizi mkubwa, ana skendo kibao hapa mjini. Watu wakasikiliza yale maneno, kumbe jamaa wenyewe nasikia mwizi, kumbe muhuni, kumbe hivi. Si kweli, na wewe unajua hujafanya, lakini watu wengi wanayapokea yale na wanakubali kuwa kweli. Wewe yatakuweka katika wakati mgumu. Kwa hiyo na haya maneno ya kuwa Muhammad mwenda wazimu, Muhammad mchawi, Muhammad mzushi si kweli, na yeye anajua si kweli, lakini watu wengi wanafidishwa hizo information, wanakubali kwa sababu yanayosemwa wanayasema watu na heshima zao, watu wataalamu, watu wanaofanya tafiti, wakayaeneza mjini.
Kama usemavyo msemo wa Kiingereza, if you wanna kill a dog just give him bad name. Ukitaka kumuua mbwa kiasi kwanza we mpe jina baya tu. Ukishampa jina baya, sifa mbaya ukazitangaza, watu hawatokulaumu kwa kumuua huyo mbwa. Lakini ukakurupuka tu na kumuua, watu wote watakulaumu wewe, kwa nini umemuua mbwa. Kwa hiyo kwanza mtupie majina mabaya, uyavumishe nyoyoni na masikioni mwa watu, wajue yule mbwa mkali, ana kichaa, keshaua watu, ana matatizo. Alafu wewe utakapomuua huyo mbwa, watu watasema alhamdulillah, imekuwa bora, kwa sababu yule mbwa hafai kuweko katika jamii. Kwa hiyo ndo akampa watu wa Maka Muhammad majina hayo: mwenda wazimu, mchawi, mzushi, muongo na majina mengine kama hayo. Kwa hiyo Allah, kwa sababu kubwa sana iliyopelekea kwanza aiapie kalamu, uzoefu wetu sisi watu wa kisasa, haya mambo.